Kwa hiyo swala hili tumeliongelea vizuri na shangazi yako kama nilivyokuambia, bado tutaenda kukaa naye, haitochukua muda mwingi sana. Umeelewa? Kwa hiyo halina shaka.
Ah, sawa.
Umeelewa vizuri? Kwa hiyo sasa kwa vile sasa nimetoka kwenye shughuli zangu huko, unaona nikaona si vyema nikuache tu hivi au wakati mwingine utajisikia kisasa zaidi nipitie sasa hivi. Kuja kukufikisha ujumbe. Kwa hiyo mimi naenda ndio.
Ah, basi sawa mjomba.
Sawa.
Karibu mjomba.
Asante.
Shangazi, huyu hapa rafiki yangu anaitwa Aisha na huyu hapa rafiki yake Aisha anaitwa Sei. Wote ni rafiki zangu.
Sawa jamani, karibuni nyumbani hapa. Hapa ndo nyumbani kwetu.
Asante.
Mimi ndio shangazi yake Sanjo, shangazi yake kuzaliwa babake Sanjo nakuja. Sema zamani tulikuwa tunakaa huko kwenye kutokea matatizo ya babake Sanjo ndio tukaamua kuhamia hapa. Mujione kama mko nyumbani, karibu sana.
Asante sana.
Rafiki yako vipi huyu?
Ah, na rafiki yangu tu kawaida.
Kweli?
Eh, ni rafiki.
Eti rafiki yake Aisha kweli rafiki yake hivi hivi?
Kawaida.
Msinifiche, mimi nataka niandae vijola.
Hapana shangazi.
Hamna bwana shangazi.
Ah, karibuni sana lakini.
Asante.
Ah, basi hebu kwanza nikaandae chakula jikoni.
Hapana. Sisi hatukuja kuchelewa.
Hamna bwana.
Hamna bwana shangazi, sisi tulikuja tu kumwona rafiki yetu mara moja na urudi zetu nyumbani.
Ah, lakini karibuni.
Haya.
Mke wangu, najisikia furaha sana siku ya leo kuwepo hapa nyumbani. Sababu kila siku ni muda mbaya nini, yaani nafurahi sana. Sema hata hivyo mimi nina ushauri kidogo mke wangu.
Ushauri gani mume wangu?
Unafahamu hapa tunakaa na kijana, unaona ni mwanetu, lakini vile vile huyu kijana alikuwa anasoma. Lakini tokea matatizo ya hapa nyumbani, ina maana amesimama kimasomo. Na sisi bado hatujawa na mchanganuo mkubwa wa kuendesha zile shughuli zake zote ambazo alikuwa anazifanya shemeji yangu. Kwa nilikuwa naomba kama itawezekana tungeuza ile nyumba, unaona? Senti kidogo tunamtengenezea hata kibanda hivi sehemu kingine cha size nyingine ili tuweze kumuendelezea masomo yake.
Kwa hiyo mume wangu halitawezekana. Yaani bora akose masomo ibaki ili eneo ili la nyumba.
Vitu vingine yaani mtu unakaa ushauri ambao una maendeleo ya kwake yeye mwenyewe. Unaona? Mimi naongea hivyo kwa niaba ya uchungu ya yeye mkwangu aweze kuendelea na masomo naye afikie nafasi iliyo mzuri. Wewe unaona shemeji yangu na mambo yake kibao anayofanya. Umeona? Sasa mimi nazitolea wapi pesa za kumuendelezea yule masomo?
Yaani bora akose masomo ibaki nyumba. Kulingana kuuza nyumba aendelee kusoma. Hivi unategemea huyu mtoto atakaa wapi?
Mke wangu muda mwingine unakuwa mbishi.
Bora nionekane mimi mbishi na hili swala mimi silitaki. Hebu kwanza mimi niondoke nikuache.
Wewe unanidharau, si ndio? Wanawake wengine sio wanakuaje.
Namba unayoipigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Mtu mmoja hata apatikane, sijui simu lako limezima chaji.
Aisha,
Tunagonga muda wote huo, ulikuwa unafanya nini?
nilikuwa naangalia TV.
Fungulia basi.
Hapana Aisha, tuongee tu hapa hapa.
Kwa nini Sancho?
Kiukweli mambo yamebadilika sana Aisha. Siku hizi mjomba simuelewi kabisa. Lakini hata shangazi, ninapojaribu kumwambia habari za mjomba kwamba unaonifanyia, anijibu chochote.
Sancho, si nilikwambia, lakini umeona? Umeona kinachotokea?
Sasa ndio naamini maneno yako Aisha. Kiukweli mjomba si mtu mzuri.
Aisha rafiki yangu, tuondoke, sije katukuta shangazi yake bure.
Sancho, si tunaondoka, bora tukuache tu, asije akatukuta shangazi yako mambo yakawa makubwa hapa.
Sawa Aisha, nyinyi nendeni. Ila baadaye nitakutafuta.
Sanjo! Sanjo!
Naam anko.
Hebu njoo. Mimi natoka hapa. Kwa hiyo nahitaji mazingira ya humu pembeni kwenye nyumba sio mazuri. Nataka hizi nyasi zote uzifyekie na usibakishe hata sehemu moja. Tumeelewana?
Hivi anko, nikuulize swali.
Swali gani tena unataka kuniuliza?
Kwa nini unanichukuliaje katika hii nyumba? Mimi mfanya kazi au sibora unanichukuliaje? Sababu wewe unanyanyasa ujue.
Sikia nikwambia kitu. Wewe ni mtoto mdogo sana, haipaswi kuniuliza maswali kama hayo.
Mjomba mimi siwezi. Sababu haiwezekani kila kitu ni cha kwangu katika hii nyumba. Wewe unipangia kila siku mjomba.
Alafu unavyoongea na mimi, yaani sipendagi unitolee sauti sauti, sio yangu mimi siwezi, sio kila kitu changu, kila kitu chako nini? Wewe unaweza kumiliki vitu kama hivi? Acha upumbavu bwana.
Mimi siwezi.
Mke wangu,
Be.
nataka nikuulize swali.
Lepi hilo tena?
Vipi msimamo wako kuhusu ule ushauri ambao nilikushauri kwamba inabidi tuuze hii nyumba?
Hivi mume wangu lile neno lipo tu. Mimi nimesema sitaki. Unang'ang'ania unataka mtoto tumwache vipi? Babake kafa, mamake kafa na mali yake ife.
Sasa mke wangu, kwani unakuwa mbishi alafu sio mwelevu kiasi hiki? Mimi ushauri unaotoa nakupa yani kwa manufaa kwetu sisi wenyewe wote. Umeona? Baina ya kwangu mimi na wewe pamoja na kijana wetu. Na ndio maana nikwambia tuuze hii sehemu. Sasa bado ninavyokuelekeza mwenzangu unakuwa mkaidi, unakuwa mbishi mara hivi mara hivi, inakuwaje? Ha?
Nimesema sitaki. Wazo langu lile lile la kulikataa kumwacha mwanangu na umaskini sitaki mume wangu. Mbona unashindwa kunielewa?
Ah, mwanangu unanichomoa yenyewe noma nishapigaga mapindi kibao tu mpira.
Hamna.
Eh. Hiyo hapo.
Yaani mke wangu, katika siku ambazo umenikera, yaani leo umenikera kupita maelezo yote.
Oh blaza vipi? Anga mpira wetu, katufuatie mpira wetu bwana. Ndio tabia gani hiyo?
Katuchukulie mpira yetu. Wewe unakuwa mpumbavu nini wewe?
Mpambavu mwenyewe.
Yaani mimi mpumbavu, wewe unaambia
Mpambavu. Sitaki. Sitaki, nimesema sitaki. Sitaki.